Hello, karibu sana mtazamaji wa JIAJIRI TZ, karibu tuweze kuendelea na masomo yetu kama kawaida, tunasogezeana vitu ambavyo ni muhimu sana. Pia kama ndo mara ya kwanza unafika katika YouTube channel hii na kuomba uweze kusubscribe, kushare, kulike na comment. Leo hii nakuletea somo jingine la utengenezaji wa sabuni ya kunawia au hand wash liquid soap. Kwa hiyo twende sawa, husika nami mwanzo hadi mwisho, mwalimu wako Issa Hamis Namtike. Na kwanza kabisa unapaswa kuwa na malighafi ya kuweza kutengeneza sabuni yako ya kunawia. Lazima kwanza uwe na slash au wengine nasema uwe na ongelori. Ukishakuwa na slash au ongelori basi itakuwa vizuri, ambayo inaweza kusaidia kutengeneza povu. Pia unapaswa kuwa na CDE, unapaswa kuwa na perfume, unapaswa kuwa na alkatu, unapaswa kuwa na tuseme na glycerin kwa ajili ya kuweza kuleta ulaini fulani hivi, kwa maana hii sabuni yako isiweze kukakamaa. Kwa hivyo ndivyo vitu ambavyo unapaswa kuwa navyo. Pia nisahau rangi, inabidi uwe na rangi na chumvi kidogo kwa ajili ya kuweza kuzimua na kuweza kuifanya. Tunaona jinsi gani itakavyokuwa nafanya kazi hiyo chumvi. Sasa kabla hatujaendelea sana, kwanza nikwambie kuna vitabu ambavyo vipo vinapatikana kwa soft copy. Kwa maana unatumia kwa njia ya vikiwa soft copy, kwa ukiwa kokote kule unaweza kutumia vitabu hivyo ukiwa unahitaji kwa njia ya email na WhatsApp. Kwa hiyo twende sawa, twende tukaanza darasa letu kwa maana jinsi gani kuweza kutengeneza hatua ya kwanza hadi ya mwisho, kwa maana hatua ya kwanza kutengeneza hadi tutakapofika hatua ya kuweza kuweka katika vifungashio vyetu. Husika nami mwanzo hadi mwisho. Sasa ukishaandaa ndoo lako, unaanza kuweka ile silesi yako. Utaweka silesi na utaanza kukoroga hadi ifike hatua ya kuwa kama cream fulani hivi, cream au lotion. Sasa kufika hiyo hatua kiurahisi, unakuta tunaongeza chumvi kidogo. Yaani hapo nakuibia sasa. Unaongeza chumvi kidogo, kwa maana ukishaongeza chumvi na maji kwa mbali, utaendelea kukoroga kuelekea upande mmoja. Kwa hiyo kama ulianza kushoto kwenda kulia, basi utabidi ufanye hivyo, kwa maana uta maintain hiyo direction mwanzo hadi mwisho. Na ukishafikia hatua ya kuwa kama cream, basi hatua zingine tutaziangalia. Na pia kama utakuwa na hitaji, kwa maana ni vipimo kiasi gani sasa, silesi kiasi gani ambayo unapaswa kuweka, maji kiasi gani, basi unaweza kupata katika kitabu chetu ambacho tumeshakiandaa Jikwamue Kiuchumi. Hivyo vitu vyote vipo na utavipata hatua ya kwanza hadi ya mwisho. Na pia kuna madarasa yetu ya WhatsApp na fundisho tunaendesha, na madarasa ni ya vitu vingi sana. Kwa hiyo unakaribishwa pia. Hebu tuende tuweze kuangalia mwanzo hadi mwisho jinsi gani ya kuweza kutengeneza hand wash liquid soap. Uko nami mwalimu wako Issa Hamis Namtike, tuungane katika huu ujasiriamali tuweze kwenda sawa ili tuweze kutoka tutoke sote. Kwa hiyo endelea kukoroga hivyo kama unavyoona, kwa endelea kuangalia.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always
Okay, sasa nilikwambia inabidi ukoroge hadi ifike hatua ya kuwa kama krimu hivi, ndo kama hiyo hapo inavyoonekana. Kwa hiyo hapo ipo tayari imeshakamilika. Hatua ambayo inafuata inabidi uandae ile alkatu koroge pembeni kwa vipimo ambavyo umeshaelekezwa. Ukishaandaa pembeni alkatu yako, itabidi utaweza kumiminia mo na kuweza kukoroga. Ukishafanya hivyo, umeongeza cream ya, I mean umeongeza alkatu ambayo ulikorogea pembeni. Well done. Hatua ambayo inafuata sasa hivi ni utaongeza tu maji, utaweka maji kwa kipimo ambacho tayari umeshaelekezwa au kwa kipimo ambacho kipo. Kwa hiyo ukishaweka maji sasa utaendelea kukoroga. Kwanza ile cream inabidi, I mean ya ile cream ambayo umeipata, ukishaongeza ile alkatu yako ambayo ulikorogea pembeni, utaanza nayo kuikoroga vizuri changanyike kisawasawa, halafu baadaye utaongeza maji. Ukishaongeza maji sasa utaweza kuweka vile ambavyo vilibaki. Kwa maana utaweza kuweka labda CDE, utaweka CDE yako. Utaona jinsi gani ya kuweza kuongeza hivyo vitu na kwa uwiano upi. Kila kitu kimeelezwa, kila kitu kipo wazi. Kwa hiyo hebu twende sawa, twende sawa. Husika nami mwanzo hadi mwisho. Kwa maana hapo kwanza tunachanganya kwa maana baada ya kuweka ile alkatu yetu ambayo tumekoroga pembeni, anaanza kukoroga kwa maana kuchanganya kisawasawa kwa mwelekeo ule ule ambao nilishakwambia. Kwa maana unapaswa kama ulianza kushoto kwenda kulia, basi inabidi uweze kukoroga hivyo hivyo mwanzo hadi mwisho, hadi pale sasa utakapofikia hatua ya kuwa tayari na utachukua hatua zingine. Na kama nilivyokuambia kwamba vitabu vipo, kwa hiyo ukihitaji ni wewe tu utaweza kuvipata. Pia ujasiriamali ni uthubutu. Ujasiriamali ni kazi kama kazi zingine, kiasi kwamba lazima uwekeze muda, lazima uwekeze pesa, lazima uwekeze material na jitihada zako, kwani ujasiriamali inaendana sana na ubunifu. Kwa unapokuwa ubunifu, unapokuwa na akili ya kuthubutu, kila kitu kitaenda sawa. Sasa ameshakoroga tayari na ameongeza maji yake. Hatua ambayo inafuata ni kuweza kuweka vile vitu vingine, kwa maana labda kuweka rangi, jinsi gani ya kuweza kuweka rangi. Pia rangi lazima, rangi mzuri ni ile ambayo unaizimua kwanza kwenye maji. Ukishazimua kwenye maji, tafsiri yake hatua ambayo inafuata, hata ukitengeneza awamu nyingine basi itakuwa vizuri tu. Utaweka labda CDE, utaweka perfume, kitu kama hicho. Kwa hiyo ukishaweka CDE, perfume pamoja na DMDMH solution inakuwa tayari imeshakamilika. Hatua ambayo inafuata, ikishakuwa tayari umekoroga vizuri, hatua ambayo inafuata ni kuweza kupeki, jinsi gani ya kuweza kupeki, yani sabuni yako unaweka katika vifungashio sasa. Lakini hatua mzuri ya kuweka kwenye vifungashio inabidi iwe povu limeshatengemaa tayari, yani povu liko chini. Kwa kama povu likiwa chini, yani inakuwa tu ni sabuni ya kawaida kama unavyofahamu maji hivi. Kwa hiyo inakuwa tayari sasa unaweza kuipeki, kwa maana ushachagua vifungashio vyako ambavyo vinaendana na kuweka au vinaendana kuweka sabuni ya kunawia mikono au kunawia tuseme kiujumla. Basi hivyo ndivyo utakavyovitumia, na vifungashio vizuri ni vile vyenye unaweza kupress, yani kubonyeza na ile dawa au sabuni yako ikatoka juu. Sasa ukishakuwa nayo tayari vifungashio umeandaa, umeshaandaa mazingira ya kuweza kuweka, na unaweza kuwa na keni kabisa ya kuweza kuwekea sabuni yako katika vifungashio. Sasa ikishakuwa tayari, basi unaweza kupack, unaweza kuandaa pia lebo. Lazima uwe na lebo ya kuweza kuweka katika kifungashio chako, kama ni title, kama kuonyesha kwamba hii sabuni imetengenezwa na nani. Ile lebo inakuwa na vitu vingi, inakuwa na jina, inakuwa na namba za simu, kwa maana mtu akihitaji basi anakupigia tu simu na anakutafuta. Kwa hiyo inabidi iwe tulie kama unavyoona katika kikombe hapo, kama kikombe, kwa maana hapo ilikuwa bado haijatengemaa, kwa maana povupovu hilo juu linatoweka kabisa. Kutoweka sio kama unaliengua, hapana. Ukishaiweka kwa muda masaa mawili matatu inakuwa tayari. Hapo niliandaa sabuni mbili, kwa maana niliandaa sabuni ya kunawia, pia niliandaa shampoo. Hiyo nyingine ni shampoo, kwa hiyo usijali, kuna darasa lake, kuna video yake ya shampoo nyingine, kwa hiyo utaiangalia pia. Kama umesha subscribe basi ulipata notification au utapata notification. Kwa hiyo twende sawa, husika nami mwanzo hadi mwisho. Hapo ndo tunapeki sasa. Akishakuwa tayari tutaona jinsi gani itakavyoonekana, utakavyokuwa, itakavyotumika. Kwa hiyo ni vile vile, kama nirudie tu kuongea kwamba aidha kufanya hand wash liquid soap yako labda ni ya limao, ni ya chungwa, si ni ya nini, ni wewe utazingatia hapo ladha, I mean eti ladha, sorry, utazingatia perfume au tuseme ile harufu ambayo unachagua, pia utazingatia na rangi ya sabuni yako. Kwa hiyo ndivyo vinatupa indicator kama hii ni sabuni ya limao, hii ni sabuni ya kitu fulani. Kwa hiyo twende sawa. Hapo tayari ukishaweka sabuni yako katika kifungashio, kama ni Ni chupa cha kwa maana cha kubonyeza, kwa maana tutaweka kizibo chake na kuweza kubonyeza na mambo yaweze kwenda sawa. Hivyo kama nirudie kuongea, kama ni mgeni katika YouTube channel hii, basi usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili tuweze kama njia ya kutupa support. Ulikuwa na mwalimu wako Isa Hamisi Namtike hapo, somo limekamilika, bado kuweka lebo tu, mambo yaweze kwenda sawa. Karibu sana darasani, karibu upate vitabu. Asante.